Kutana na ulifanya collabo na Wadaglis at the height of their fame.
Sure. Yeah.
How did this come about? Ni maboys wako mlikuwa mmelink up nao ama kuliendaje?
Unajua sisi tunaimba pia, zingine zinatufanyikia, zingine hazitufanyikii.
Hiyo imekufanyikia walai.
Of course kuna time hakuna mta, ni mwanaume mgani hujamfanyikia?
Yeah, solo imekufanyikia.
Kwani huyu ni mwanaume mgani mwenye anapendangwa tu yani toka kwa mtoi?
Wawili waraka, wawili waraka, wawili waraka, beba, beba. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to yet another episode of the Juu Ya Beringa Podcast. Sasa leo nimewaletea msanii wa sanaa. Kwa majina ni Mnati ama Mnati Official.
Wagwan.
Yeah man.
Yeah.
Ka episode tumekapanga ilikuwa tuifanye deck.
Jo, mashughuli shughuli manze, ilibaki hadi tumeingia mashambani kidogo.
Naelewa shamra shamra. Maze.
Jo, ndio tumerudi tukiwa tuko fresh.
Ko fresh barida. Nashukuru Mungu mazee imeweza ku come through.
Manze tunashukuru kabisa.
Mnati, I think the last time tulikutana ni kitambo.
Jo 20 we
Miaka kadhaa. Ilikuwa tukishoot Problematic.
jo
Na the first time tulikutana ilikuwa bado project ya ngoma.
za ngoma tu bado ile misconduct.
So nilikuwa nakumbuka. Nilikuwa nimesahau hiyo jina.
Hiyo doba mimi ndo nimekakora sasa, nawezaje sahau?
By the way, na hook zako waga mbaya.
Ay, manze nashukuru.
Wewe na Domani nakimbizana.
Hapo check jo, big up.
Vile inafaa bana. So nilikuwaga videographer wa Takers Gang.
Sure.
Ilikuwanga kwa gang. Okay, crew, acha nisiseme gang.
Takers, tulikuwa tunajiita Takers Gang. Juu hadi sasa ukiingia Spotify kila mahali kaa hizo utaona ni Takers Gang.
Yeah. So bado crew iko kimoja cause niliona ni kama kuna venye, okay, obviously nyinyi ni Mamorio from way back.
Ah, sure.
So sioni ati kulikuwa na any misunderstanding ama kitu kama hiyo.
Sure.
Kitu naweza sema ni maybe labda ile kupart ways, msee afanye shughuli shughuli.
Aha.
Alafu pia adulting ina catch up na mayangin saa hii unapata. So at times inafika inakuwa
It's about time. Jo, Takers naweza sema Takers na iko alive, live and kicking juu hadi December tumetoa track hapo chini hadi juu, a dancehall track.
iko alive. Na kulikuwa na ingine before.
Kulikuwa na ingine before inaitwa Bad Girl.
Bad Girl, Bad to the Bone.
Tuko na Bad Girl. Tuko na another unreleased audios bado tumekaa tukishughulikia. So Takers iko alive but naweza sema tuliamua pia kwenda individual pia saa zingine, si unajua kuna ile ya mbogi alafu individual.
Yes.
Na individual kuna, si unajua kila mtu ana move na pace yake and all that.
Kweli.
So hiyo ndio watu walikuwa wameona tumenyamaza kidogo Takers, but tuko on.
Mko on.
Tunakuja na video moja mwecheche.
Mwecheche. Nyingine mwecheche.
Hatari.
Anyway, so tulifanya ma projects kadhaa kitambo na ever since, I'll be honest, unajua okay, wase wa Takers wengine wenye ni mamorio wangu bado walichukua backseat kidogo, lakini uliamua kusukuma hii mziki mazee.
Jo. Jo, lazima. Kuna time bado Takers Gang walikuwa wamenieka, pia walikuwa wamesukuma.
Walikuwa wamesukuma, walikuwa wamesukuma.
Kuna time bado unajua lockdown ya 2020 nilipatanga mshadha.
Bas,
Na hiyo time ilikuwa imepata ndio tumeform Takers. Takers ni young mbaya, alafu unfortunately nikafungiwa huko. So Gun Size na Tronics manze, big up yourselves.
Walipush.
Wali push push kiasi hapo hivyo.
Walipush.
Unajua haikuwa rahisi. Tukapata shughuli na kina Moya David.
Haikuwa rahisi.
Unajua hizo ni vitu zenye mimi nilikuwa introduced na Moya David through akina Tronics.
Yes.
Tukakuja kujuana, vibes, unajua all that.
True.
Alafu sure.
So nimeona umeisukuma na mazee na appreciate hiyo growth sana kwa sababu bro umegrow.
Kidogo tu. Kidogo tu tuendelee.
Umegrow bro kwa sababu ukiangalia hata zile interview zingine umekuwa a couple of good great interviews, unaona?
Jo. Yeah, sure.
Siko sure kama umekuwa kwa podcast.
Na podcast na nimekuwa ingine fulani inaitwa Soft Life.
Soft Life.
Iko hapo hivyo tao, best yangu fulani hivyo anaitwa Mavo.
Okay.
Nilishaitangua kitambo like 2 years ago.
Okay.
Ilikuwa podcast ingine safi sana.
Safi sana. Mazee, hiyo growth mazee ni evident. Ni kitu inaonekana.
Lazima. Si unaona sasa hadi niko wapi? Kwa Anwar himself manze, manze kwa G, manze top G.
Mazee. Shukran, shukran, shukran.
Video zako zilikuwa safi na ilikuwa kitambo manze, tukiwa tumemaliza high school, unacheki.
Mazee, ilikuwa kitambo.
Mazee,
Tulikuwa tunaamini visuals zako kabisa.
mazee, ni kusukuma man, ni kusukuma.
Kwanza Problematic ile ya execution.
Ilikuwa kali.
Ah, ilikuwa kali. Tungeendelea madrillers, kaeni rada, mtaumia. Tukirudi huko.
By the way, kwanza ilikuwa deadly. Problematic ilikuwa deadly.
Ilikuwa deadly. Gun size kwanza, hook zake yalitoa hatari.
Na hiyo location, we unajua hiyo siku funny thing, sijui kama ulikuwa umefika. Unajua ulikam late.
Mimi nahisi najua mimi ndio maisha yangu.
Late kama hujaacha hiyo tabia. Hata leo by the way. Sasa funny thing, hiyo day, hiyo building ilikuwa like 12 floors. Hata si 12, ni kaa 15. Iko pale Pango. Sasa sikia ngori pale ilikuwa.
Eish, ilikuwanga refu ile makala si ile fulani.
Tumekaa hivi na Kolo Diras.
Radiras.
Jamaa anataka sasa kuna kimawe hivi, alafu kuna inakanika kuna place ingine ya kustep. Juu ukikumbuka hiyo rooftop ilikuwa imesubdividiwa na tumawe mawe.
Hapo tuko hiyo plot.
Sasa Kolo alikuwa anafikiria hiyo side ingine kuna mawe.
Eish.
Sasa ile ameenda kuruka, akashtukia ni mpaka chini.
Eish. Wewe ni mpaka chini. Kutoka chini enda.
Mazee, hiyo kitu haijaitoka kwa kichwa yangu.
But hiyo plot ilikuwa imejengwa design nyingine different yenye unajua pia tujazoea. So ilikuwa unique, yaani unaangalia hivi unasema hii nafika chini.
Mazee, ilikuwa inaenda hadi chini. Sasa wewe jua Kolo mazee, Mungu jo, kitu yoyote ingefanyika hiyo day.
Jo. Ah, ingekuwa udo.
Juu hapo angeruka my friend.
Jo, pale si hakuna survival.
Kitu ilimsaidia, mguu moja ilikuwa imebaki side.
Ah. Jo.
Ingine ilikuwa ishapanda.
Hiyo ni ilifanyika before nikuje ni.
Before ukam, hata tuko tu ndo tulikuwa tuna set up.
Ni mbaya. Kumbe nikuja nimepata hapo na furahi furahi, kumbe Kolo alikuwa anaumwa na inaitwaje?
Ai, Kolo ilikuwa aende.
Roho yake ilikuwa inadunda. Lakini Mungu si unajua alimweka fiti manze.
Mazee, tulishtuka. Mpaka Gunsize alikuwa ha ha ha.
Ah, yeye ilikuwa fine. Yeye ilikuwa fine. Ganses hushtuka.
Gun anasema
Wewe Ganses wewe. Cha mchezo wako.
Gun alikuwa ameshtuka yake yote mpaka anasema, "Hey, kwani rada kunaendaje huku?"
Jo.
But mazee ilienda poa.
Shughuli shughuli. Hizo zinakuanga kwa shughuli, katikati ya shughuli.
Mazee, lakini ilikuwa hectic.
Manze. Na
Sijaishtuka hivyo by the end in my life. By the way, sijaishtuka hivyo.
aya.
But anyway, ilienda fiti na kuna interview fulani tulipigana na kina Tron bado kutokea
Aha. Ile bado lilikuwanga away away.
Celebrity Gaming.
Ile ilikuwa away bado.
Oh, by the way ilikuwa hiyo time. Nakumbuka hata tulikuwa tunasumbuliwa na history ya kushoot.
Kwanga away away for some time.
Unaambiwa sijui mamask nini nini.
Jo, ilikuwa ngumu hadi hiyo time ya mamask hizi unaona.
Yes.
Jo, lilikuwa away mbaya.
Ilikuwa tricky but anyway tulisonga nayo.
Jo
Tuko fiti mazee, tunashukuru as we move.
kabisa.
Unajua growth inakujanga process, it's a slow process.
Ni process.
Hata niko sure writing process yako ya sahi si ya kitambo, kuna vitu umechange.
Of course, of course.
Tutakuja hapo. Acha sasa tuongelele kitu naweza sema ilipatia, in my opinion, sijui wewe unasemaje, but ilipatia career yako boost.
Okay.
Ulifanya collabo na Wadaglis at the height of their fame.
Sure. Yeah.
How did this come about? Ni maboys wako mlikuwa mmelink up nao ama kuliendaje?
Jo, of course venye tu umesema ni maboys wangu tangu kitambo, mtu kama Mkantel, Manazogo, ni watu nimeona from a long time, but Kantel naye nimejua naye toka primary.
Hey.
Kitambo sana tumesoma in fact the same school.
Okay.
Shule yetu imetoa mastaa hadi hata bado Kapi tumesoma naye shule moja.
Mbaya. Walai.
Kwanza yeye tulikuwa naye daro moja.
Aya.
So Kantel pia alikuwa ametulia, Kapi pia the same. So ya Kantel tulikuwa of course tuna vibes tu. So walikuwa wa Douglas. Nilikuwa nimewatii kuanzia kitambo.
So ulianza mziki mbele yao ama mlianza the same time?
Yeah, sure. But of course hao walikuwa wamerecord kwa studio ingine juu ndio wakam kwa studio hiyo yetu. Walikama wakanipata studio yenye nilikuanga, yenye niko na recording deal huko hivyo From the Hood Music.
Okay. Ngoja, walikupata From the Hood Music.
Wakanipata huko.
So umekuwa From the Hood Music before them?
Yeah. Yeah, but haikuwa imekawia, like iliingia month ago, alafu wao wakakuja. Hiyo ndio time yenye From the Hood watu walikuanga sasa wanakaa wana flood, ilikuwa fiti.
Oh, okay. Wanakaa
Hapo hivyo Hood Boys. Hizo ndio matime sio wote tuliingia almost the same year something.
Okay.
So wa Douglas tulipiga nao shughuli before hata Anguka Nayo. Piga nao mashughuli 1 2 3 cause mimi nilikuwa nimeshasikia vibe ya Kantel na Manazogo kama wa Douglas walikuwa wameji strategize fiti kama wasanii, merchandise. Sasa walikuwa merchandise before hata wamoke mtaani.
Acha.
Na Mbogi ilikuwa nayo mtaani hata watu 20 hata 30.
Unaambiwa
Matisho zilikuwa zinatembea, so kuna venye walikuwa wamejipackage fiti kama wasanii. Nika appreciate, nikasema lazima nipige doba na hao vijana wa mtaa. Yeah. So tulipiga vibe na wao before.
Manze, ilikuwa fiti. Ah, so ina make sense kwa sababu Ni hard sana kupata wasanii wako wana boom saa hii na tumeweza kusecure collab.
Hiyo time.
Unaona kaa Toxic vile walikuwa wanasumbuana na Tipsy, story ya oh sijui nini sijui nini.
Jo, kwanza ya mtaani. Ah, jo, jo. Lakini si wanapiga shughuli na mistari wa mtaa yao.
Sasa unaona, but ime take time.
Eh, jo.
Ime take almost hata a year before amue sasa ni aje.
Jo,
By the way, doba tulikalilia tunaweza release.
Tuwekelee.
Unaona? But before that I think inakuanga na si pia kupenda kwa msanii, kuna mashow, kuna ma interview, kuna media tour, mwingine anataka kupeleka world tour.
Jo. Ako busy, ako busy, ako na zido zake, mariasal ziko kadhaa.
Unaona? So plus pia wakipatiwa say concert kama hata tuseme kama Blanket. Unaona? Hiyo ni event fiti, so lazima ukuwe zoezi for like 6 months ndo uende huko uperform.
Sure. Nakawiyanga.
So ikwangi pia kupenda kwa msanii.
Kawia. Sure.
So the fact that mlikuwa na hiyo, lazima kuwa na chemistry yenye ni deep sana ndio muweze kufanya kazi at the height of their fame, si ndio?
Sure. Yeah.
But naona ni maboys wa true na wanasukuma bado.
Jo, na bado tuko na unreleased.
Wacha ni mbaya hapo unapata exclusives,
Ah, by the way, tuko 2026. Tumeshaingia 2026, unajua tulikuwa nadhani itafika juu tulikuwa tume strategize that 2026 tatoa madoba zenye tumepiga na wao.
ndio hiyo kweli.
Yeah, big up manzao Douglas. Hao ndio nilipiga nao my first project kwa my account sasa kama Mnati independent artist.
Okay. Yes. Oh, by the way ulikuwanga Undertakers.
Sasa nilikuwa Takers, alafu sasa nikaamua kufungua independent account sasa ya YouTube.
Ah. Yes. Nimecheki channel yako, nimecheki, yeah.
Yeah. Sasa ndio nikatoa doba na wao. Ilikuwa imepata hiyo time ndio Anguka Nayo imetokea. Yeah.
Hiyo time. Sasa hapo ndo nilijua by the way Mnati aliamua kusukuma hii kitu.
Jo.
Kwa sababu before that ulikuwa unapiga doba doba, ma freestyle manini.
Ma freestyle, ni ma freestyle tu ilikuwanga kwa street.
But sasa unaona hiyo ndo inasaidia. Hiyo inamaanisha unaekelea kazi.
Manze.
Ukiekelea hivyo kazi, hiyo design itajipa.
And lazima manze, hiyo unajua bado aside from kuwekelea kama kazi, hiyo ni kitu napenda. So anytime manze, mi hata 50, 60, 80 hii nitapata.
Sasa mimi naweza kitu moja naweza kuambia, mziki iko ndani yako. Jua utafika late,
Manze nashukuru.
utachelewa studio session, lakini utadeliver.
Napiga shughuli.
Unaona? Utadeliver. Hiyo ndo kitu moja inanibamba.
Manze.
Alafu kuna From the Hood Music, ni tuseme ni lebo ama ni tu studio,
Yeah, ni lebo.
ni kazo za Nation.
Ni lebo, yes. Ni label kuanzia hapo. But sahii hawajachukua wasanii wengi sana.
Waja sign.
But last year mi nilikuwa nimesainiwa hapo, of which contract yangu imeisha this year ya kusainiwa.
Are you willing to renew?
Na renew ya recording deal.
Okay.
Kuna meeting tulikuwa nayo tukabonga 1 2 3, na niliona ni wise tuchukue recording deal kushinda kusainiwa, cause nataka pia ku move 1 2 3 kama independent artist na yeah.
Sure. True. Inakuanga very important juu inakupatianga idea ya vile una grow na vile una move.
Yeah, sure.
But ukikuwa under label as a whole artist ni ngumu sana utrack vile unasonga. Hiyo ndio kitu mimi huona.
Though From the Hood wamenisaidia kupropel 1 2 3 cause mashows za last year nimepiga mingi sana. Hiyo ndio uzuri sasa kwa label ni ati zile privileges zote zenye watakuwa nazo za wasanii watawapatia, so hapo ndio mnaweza tumia.
Nimekuwa nikicheki. Na ingia hapo itakuwa rabbit hole.
Nini hiyo?
Lakini policies za wewe umekuwa kwa label.
Yeah, sure.
Wase wengi huteta kuhusu label. Sijui MIB, sijui amefanya nini, sijui nani amefanya nini, sijui Wasafi alidu nini.
Sure. Jo.
So sijui unaweza ama kuna kuanga na lazima ukuwe mjanja tu time ya kusign. Juu kuna watu wengi wanalia tumelaliwa, tumelaliwa.
Of course wasanii wengi kwanza wa genge. Siku hizi ndio watu wako rada naweza sema. Cause kitambo ulikuwa unasikia story ingine mtu amekoniwa nayo unashangaa, msa alikoniwaje hiyo riba juu. Wewe si ukiangalia hivi kwa hiyo contract ungeona yenyewe hii kitu kuna venye inanisunda kwa kona itanifinya. Yeah, so naweza sema mostly ni wasanii wasomange contracts.
Okay.
Fiti juu pia
Yeah, agree to terms and conditions, piga sign kitu isonge.
jo wewe unaenda unaandika jina yako, ushaeka sign umepeana. Alafu unasoma hiyo paper yote uangalie the good, the bad.
Yeah. The pros and cons.
Ile yenye maybe unakulia, ile yenye maybe pia ule anakulia, so unaangalia both sides.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's interesting kwa sababu I think wase wengi wanaogopaga na pia obviously kumake it as a msanii peke yako bado ni challenge, lazima uwekelee invest.
Siogopa. Ni challenging kwa venye nimekushow. From the Hood wamenipatia mashu 1 2 3 makolabo zenye pia najua singepata labda cause maybe nilikuwa hiyo studio pia unapata saa mtu anaweza ni approach anipatie collabos.
Yeah. Kweli, kweli.
Yeah.
Wewe kama Mnati, writing process inakuwagaje? Like utapatiwa instrumental na producer kwambia ni aje flow na hii beat imenibamba, ama unaunda melody yako kwanza? Like writing process yako as a whole iko aje?
Hii ni zote.
Ehe.
It's funny enough manze, mambo ya Sagodi tu. Nilianza kuandikanga music form 4. Kuandika sasa naandika na unanyewe hii this is a good lyric writing. Form 4. Na hiyo form 4 nilikuwa naandika of course bila beat.
Yeah, true.
So naandika niko tu kwa kichwa some melodies, but sikuanza na melodies, nilianza na rap. So nilikuwa naandika rap rap songs, rap rap songs without a beat. Alafu nikipata mtu ananipigia saa games. Wale saa games mambogi zilikuwa zimenitambua, so hata wengine wako na games. Pigiwa hapo madrum tu, mtu anachapa hapa, mtu anachapa hapa, mwingine na flow, unapata hata games mzima nimekuwa nikiroga.
Una flow nayo.
Kama niko na wasanii wengine wawili wananisupport, anaweka mstari moja mbili, mimi naweka hapo doba mzima hiyo, tena narudi napata games imeisha. Ilikuwa entertaining sana.
So nakwambia mziki iko ndani yako, bro. Like mi ona kuna msanii utaona mziki ni tamu.
Muziki lakini ni tamu, si ni ukweli? Ni tamu sana.
Kuna msee utaona ako well structured.
Yeah.
Unaona huyu jamaa kuna vile amepanga kazi yake, lakini wewe hata ukipatiwa mic pale kwa street upige freestyle unapata ina flow.
Yeah. Nayo nayo.
Unaona? Speaking of melodies, jamaa umekuwa hadi ukaachilia album.
So
Ni album ama ni EP, Melodies FM?
Jo. Ni album inaitwa Melodies FM ya Doba 12.
Sasa we kijana, wewe ni hatari kwa hizi melodies.
Manze nashukuru.
Na hii ni kitu haukuwa unajua. Sidhani kama ulikuwa unajua ukianza muziki.
Nikianza muziki naye nilikuwa nasema ndaipea time. Si ati sikuwa najua nitakuja kuimba, but sikuwa najua naweza kuwa na melody kaa hiyo. I guess ina take time venye umesema, cause nilianza kama natoa melody but haikuwa venye naweza ile out sasa.
Lakini kwa sababu kicheki kuna hii doba fulani hata kwa hiyo ya kina yenye umepigana kina Tron ya mwisho hii chini hadi juu, ukisikia vile wewe unaingia na verse yako, unaingia na melody alafu utaroga baadaye.
Hii chini ya Diju. Aha. Melody. Jo, nawapatia zote.
Hata Bad Girl, kwanza ya Bad Girl na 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 nikaona oh, sasa sijui nini ukae mtoto,
Kama saido na pro vile kuna go naweza kutunza ukae mtoto chini ya maji sichomi foto nampatia roll nataka msupa nipe joto.
ukae mtoto. Buda sikia, ujua haya saa ingine ni dancehall.
Yeah. Yeah, dancehall, rubber
Wamekuwa wakienda na tempo ya dancehall, alafu una kama unadunga melody.
kabisa. Jo.
Ai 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 ai. Unajua hiyo ngoma ikifika hapo hata unamalizaga hivi na skip.
Ai, maximum. Jo, si ndio Ni kali.
Unajua ni kali. Hata ukisikiza kwa album yako ya Melodies FM, kuna hii ngoma yako ya Say My Name. Abuda umekill.
Ah, manze nashukuru.
Sijaijua gangster bana anaweza penda hiyo design.
Ah, gangster love.
Kuna hiyo na kuna solo.
Manze na kuna Solo.
Solo pia nisikia kijana umekuwa soft.
Solo one of my best masterpiece. Niko na hadi video manze, enda watch hapo Solo.
Nimeiona deadly sana.
Ah, Solo iko one of my best kabisa.
Deadly sana. Na huyo mtoto alikuwa serious na kazi.
Manze si ndio shughuli. Yaani inaitwa professionalism.
Alikuwa serious na kazi. Deadly sana. By the way, niliona hiyo video nikasikia raha, niliona ni clean. Ni safi, alafu umeichukua yani hiyo ngoma ni kama ilikuwa umekapitia nini mtu wangu?
Yeah. Na unajua ilikuwa ya sorrow, ya emotional song.
Umekapitia.
Ah, si ati nimekaacha hizo.
Manze Nairobi hata mhurumia wasanii.
Jo, sasa lakini unajua sisi vitu tunaimba pia zingine zinatufanyikia, zingine hazitufanyikii.
Hiyo imekufanyikia walai.
Of course kuna time hakuna mtu ni mwanaume mgani hujamfanyikia?
Solo imekufanyikia.
Kwani huyu ni mwanaume mgani mwenye anapendangwa tu yani toka kwa mtoi? Kuna time tu of course utakataliwa.
Lazima itakuramba.
Utasikia hivyo.
Lakini hiyo ngoma ya solo iko na message, hata Say My Name iko na message, iko na message very concrete.
Yeah. Hoping very soon tutakuja kuangushia vidaa Say My Name. Pia inakuanga doba kali sana.
By the mi hufeel ni kama if msanii anaweza achilia kama Wakadinali wataachilia ma audio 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 alafu zikae hata 6 months alafu sawa kama waachilie videos.
Alafu wakuje video video. Ma video video
Mi I think hiyo ni bado ni njia fiti kwako.
kabisa.
Kwa sababu all in all ngoma ni audio, yes, lakini video
Ndio ina engage na fans.
inakuensure utachezwa kila mahali, kwa sababu unaweza pata Kuna places huwezi cheza tu audio.
Jo. Jo, unajua video imebeba brand yangu.
Unaona? Imebeba brand yako.
Mtu akiona sura yangu anajua wenyewe.
Anajua hiyo ni huyu ni Mnati, huyu ni nani, huyu ni nani, unaona?
Ya maana sana, ya maana sana.
So I think inaweza kuwa hii tu ni advice kwa wasanii, like obviously video inakuanga hectic.
Jo.
Tumekuwa na mashoots mazee, miscellaneous, sijui nini, sijui model anakaa vile anadai.
Si rahisi. Si rahisi. Si rahisi. Ana dance venye anadai.
Mazee ninao anadai, mazee, oh sijui nini kidogo.
Ah, amevaa sijui nguo gani?
Acha nikwambie.
My lord.
Na hii ndio ngoma ya mwisho nilishoot. Hii ndio ngoma ya mwisho niliwahi shoot.
Gani hiyo?
Tulikuwa bukla fulani hapo ilikuwa inaitwa Club Arctic. Sijui kama bado iko ama ilifungwa. Unajua hizi club zinakaanga mwaka mbili. Ilikuwa 2021 ama 2020, 2021 ikienda kuisha huko Madek.
Tao nini?
So tumepata gig, tumepata ya kwenda kushoot msanii fulani anaitwa Brand UB.
Brand UB.
Hiyo ndo ngoma ya mwisho shoot niliattend bro, kwa sababu tulikuwa tuna sasa kulikuwa na main director, mimi nilikuwa na okolea kuko direct. Sasa main director alikuwa jamaa anaitwa Bosco Junior. Sijui kama unajua Bosco.
Bosco.
Bosco alikuwa na shoot za kina Hat the Band kitambo.
Nimeshamsikia.
Amecheza na kina Alikiba.
Juu watu wengi wanaitwa Bosco, so lazima nijue ni Bosco mgani.
Anaitwa Bosco Junior.
Kabisa. Namjua huyo.
Alikuwaga anashoot hizo mavida kitambo. So ye sahii ako pande ya film fully. Hata hiyo ngoma zilimchokesha.
Ma movie nini, yana piga kitu refu.
Anapiga hizi ma series za hizi ma local, lakini unajua inaochiwa East Africa.
Nafaa nimtafute.
I think ofisi yake iko hapo State House Road.
Okay.
Iko hapo State House Road. Kama haja move juu hapo ndio mahali ya last.
Because mimi pia napenda movie sana na very soon nafaa nikuwe naangusha ma movie zangu.
Inshallah, inshallah bana.
Inshallah tu.
So hiyo time wakaletana juu na huyu msanii. Huyu msanii ni beshte yake. Hiyo Brand UB, Brand UB anakuaga kama kwa ile writing room wanakuaga na Nyashinski.
Ah. Nyashinski.
Nyashinski na kuna kuzo ya Brand UB ya UB anaitwa Horace. Horace. I don't know the name. Nashindwanga kuipronounce but ni jamaa mcool sana.
Okay.
So obviously hawa ni wasee wameshakuwa kwa game for so many years, wanaelewa.
Sure.
Mazee saa hiyo ni kama saa 9 asubuhi bro. Shoot bado inaendelea. Tulianza shoot kwanza tulichelewa. Juu tulikuwa tuna shoot na Black Magic.
Ah.
Sasa unajua Black Magic lazima urecord externally na hard disk ndogo ya kurecord.
Jo. Sure.
Sasa hiyo hard disk haikukua.
So mlikuwa mnangojea ikam.
Sasa tunangojea hard disk kama ya 2 terabyte. Juu footage inatoka kwa hii kamera ni big mbaya.
Mzito.
So ikabidi iende State House Road. Sasa tuko hapo Roysa, hapo Mirema.
Ah.
Turudi, irudi. So tukaanza shoot around 10.
Alikuwa mbali.
Tukasukuma fiti, tukasukuma fiti. Model moja akakuja amepiga design ya Marion. Unajua Marion?
Mario.
Marion.
Marion.
Udem ameshika anapiga kladi bila manini.
Ah, naipei.
Sasa dem fulani ameingia hivyo bana. Sasa mimi niko pale kwa Kamenje. Model sasa nilikuwa nimekaa na yeye, beshte yangu ananiuliza, "Oya, unaona?" Namuuliza anaona nini? Mimi akili yangu iko kuangalia uso za wasee, facial expressions, moves.
Eh.
Wazee nikicheki hivi, kila kitu iko nje man.
Ai.
Ah, niliona siku mrefu.
Ai. Alikuwa anataka video iko shiny.
Nikaambia ni aje madam, ni aje, ulikuwa unaitisha do ngapi? Enda home. Kamwambia ishie. Sasa hiyo ni kama saa 8 saa 9. Kamchukulia cab, kaambia wewe enda home.
Jo.
Kwa sababu sasa hizo ni gani mazee?
Jo kwa Kamenje jo itaweza choma.
Bana, juu kama singeona, kama sasa walikuwa wanaona vula.
Jo.
Sasa mimi kama singeicheki ingeenda hivyo on air.
Unajua vula naye vitu ni vula. Lakini kwa kamera na realize wao, hii ni chafu.
Na unajua unaweza kosa hata kuona ukiedit, unaweza kosa kuona juu sometimes unapiga tu cuts, unapanga scene zote pamoja, unakata kata tu mali, unaona sukuma.
Ah. Ah. Ni mbaya, inaweza kuwa date.
Unaona? Alafu music video ni kitu inatakikananga hivi. So una hiyo time ya kukaa kuangalia kila kitu ati fall in place unless msanii amekupatia hiyo time akwambia ni aje sina haraka na project, polish mpaka ingie.
For some time. Sure.
Unaona? So akaletana juu mpaka huyo director akafunga equipment zote. Sasa nikamuita kando nikamwambia ni aje hatuwezi achia shughuli katika. Unaona? Ni morio wako. Hapana, mimi si mnyonge bro. Alafu unajua Bosco ni mfupi, ni mfupi.
Eh.
Alafu UB ni pandikizi la mtu.
And
Sasa anaambia nini? Sasa short man syndrome. Nini? Mimi si mnyonge. Sione mimi ni mfupi, mimi si mnyonge.
Sasa mimi ni mfupi usi
Kaambia Bosco tulie, acha tufanyaje? Acha tupige hii kitu tumalize.
Tumalo.
Sasa from hiyo time tulimaliza shoot the next day kitu kaa 10 11 mchana.
Ndio tulikuwa tuna rap, tukasema sasa iko sawa.
La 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 la. Ah.
Manager huko alikuwa Mkamba. Mbosi amfanyi poa, amfanyi poa. Ai mamboza amfanyi poa. Ni nini mzee?
Eh,
Ah, mmekaa sana.
manager wa msanii sasa.
Mlianza Saturday, leo ni Sunday.
Leo ni Sunday.
Kaambia ni aje, wacha tu tumalize tutoke. Juu unaona yenyewe hata hapa vile kumeenda, ni ngori zaidi.
Eh, iko ngori.
So hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya mwisho by the way kushoot, na nikainua mkono nikasema hapa mzee kushoot ngoma ita take time sana before nikam tena kwa juu ngoma inakuanga there's a lot that goes into kushoot ngoma.
Jo, jo.
Inakuanga like a whole film set session.
Wewe ndio unapatiana sasa hiyo visuals ya hii ngoma.
Kuna risk za wasee kuwafuata.
Yeah.
Na jamaa bana, si ati nachomea Oyole, lakini bro, hatuwezi enda kushoot Oyole nje, hata kawe ni nani.
Eh. Una rada inaweza kuwa chafu.
Hata ukihaya masanse wanaweza angusha on site. Ni mbaya bro. Ananiambia ni aje tukutane Kayole Junction. Sasa nashukuru jamaa alikuwa anataka kuniingiza. Juu equipment zote zilikuwa natoka pande yangu. Kamwambia bro ni aje. Na nilikuwa namfanyia kibro, si ati nilikuwa namcharge.
Jo,
Alikuwa na ka short film anataka kupiga.
anataka kushoot.
Ati nataka ikuwe hood ndio ikuwe na hiyo feel.
Na hiyo feel.
Ah, bana.
Hiyo kona yeye amekupanga sana jo, chunga sana.
Chunga, ghetto ni nyingi, ghetto safe ni nyingi.
Oh, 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 oh.
Mbona tuende area? Alafu ujue hiyo ni area mimi sijaenda personal.
Of course huwezi kuwa mgeni hivyo.
Nimeenda nikigrow grow but sijaenda kishughuli. Huwezi enda kuanulia mazee, alafu unaenda kuanikia mara ya equipment.
Huwezi enda kurorea mtaa yenye pia si yenyu. Unless uko na mori mwenye anaweza simamia hapo mwenye.
Sasa yeye ni morio huko lakini bado haishi huko. Ni vile unaweza kuwa umekaa mtaa alafu uondokee.
No.
Unanipata?
No. But ametambua tu mtaa, yani hiyo ndio hood amelelewa hiyo.
Ukiondokea sikatai, lakini unajua sasa ile umeondokea mtaa kuna vitu zi uchange. Serikali inabadilikaga.
Jo.
Unaona? So huwezi kuja hapo useme ah, nani si hatukujui. Si ni young blood, si ndio tuko sahi, unaona?
Jo. Jo.
So nikaambia tu ni aje jo, mazee si lazima.
Jo.
Si lazima. Wewe fanya hivi, nikampiga namba ya boys wangu mwenye wewe urisk hizo juu yeye anakuanga na masanse wanaendaga na yeye kushoot. Juu sasa yeye anacheza na equipment za mamita plus. So hata hawezi risk yeye mwenyewe.
Hawezi risk.
So nikampatia wakapiga hiyo shughuli na sijui vile walimalizana, but cha muhimu shughuli ilipigika.
Kabisa.
Mimi niliona mi bro, mi ni mkulima mdogo mazee jo, niende kuanika, tarudi zero bana.
Utarudi zero.
Tena kuanza kuhaya vitu ni crazy.
Jo, inaeleweka.
Yeah, ni noma mazee.
Ah.
Aside from that mazee, umeachilia album kadhaa ka siko wrong, kuna 3560
Either 560 ilikuwa EP, extended play.
EP, kuna Melodies FM na hii mpya inaitwa Prince
Maybe Prince of the East Side.
of the East Side.
Prince of the East Side.
Sasa kulingana na okay, naona Melodies FM ilikuwa soft kidogo.
Ile ilikuwanga Melodies, venye tu inaitwa Melodies tu.
Ilikuwa Malava Boy Melodies.
But kulikuwa na dancehall mbili ama piano. Kulikuwa na love songs. Sasa hizo zingine zimebaki, I guess zilikuwa love songs.
Deadly mazee, kwa sababu ukicheki kama hii Prince of the East Side.
Kabisa.
Kwanza nimeitegea mbaya we juu. Juu unaona vile unaikimbiza ni pole pole tu.
Jo, madoba ziko hapo sasa ni bado sijaachilia.
By the way umeachilia, umenitoa soko.
Amenitoa soko. Amenitoa soko na hisi nilishaachilia
Uliachilia when?
last year.
Last year. Sasa itakuwa kwa album.
Amenitoa soko ni last year. Hata Amenitoa soko ilikuwa kwa album ya Melodies FM.
Oh, basi nilihata.
Jo, hiyo Amenitoa soko inatembea hapo MNATY.
Nimeona sasa ndio inatembea ndo nauliza kwani ni new release.
Jo, ni doba fiti sana Amenitoa soko ni love song.
Oh, basi ni sasa hiyo 2 years, hiyo 2 years budo ulikuwa hapo, ulikuwa chini ya wobbling. Hata huko unasukuma vile sasa unasukuma doba zako.
Si unajua ndio nimemaliza chuo. Takers Gang tulimaliza chuo hivi ni tukaiform. In fact tuliformia shule. Mimi, Tronics and then
By the alitupea hiyo story ndo nilikuwa nasema lazima ungekuwa kwa hiyo interview fulani tulikuwa nayo.
Jo tuka
Tulikuwa kwa kina Tron pale Jaka.
pale area yao, manze.
So tukapigia kwa hood yao nini nini. So I think ungekuwa hapo juu alituambia hiyo story.
Jo
Kwa sasa sikuwa nimerada wewe. Kuna mjama wenu fulani alizama.
maselfie.
Achana na maselfie. Maselfie ni sumbua. Achana na maselfie. Kuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Kuna mwingine.
Tulikuanga Tronics, Gun Size, Polo Dirasta, Maselfie na mimi. Tulikuwa tu hivyo.
Na kuna msee fulani alikuwa anakujaga shoot zenu.
Tuseme tu kuja shoot zetu.
Hakuwa msanii wenu.
Kwa msanii.
Ako kwa misconduct.
Oh, Sparta.
Ehe, ndo huyo.
Sparta.
Oh, Spartan ameficha kidogo manze, tunaelewa manze ameficha kiasi hivi.
Eh. Ah, okay. Juu nilikuwa nashangaa kwani huyu raia alienda wapi?
Ako kwa break kiasi. Hadi nilikuwa nimeshasahau bana.
Si unaona?
Jo, Spartan naye
Siwezi msahau. Juu nakumbuka tukishoot Misconduct, yeye ndo alikuwa kaa main cast.
aha.
Pale anaingia na wale madem.
Jo, Sparta alikuwa hype man wetu.
Eh, alikuwa.
Kwa studio hadi maselfi yako ni venye tu ametulia.
Na Maselfi alienda?
Si unajua pia watu wamekuwa big sasa, kuna shughuli huyu amepiga shughuli nyingine sasa imemshika sana hizi tokea.
Lakini Maselfi pia alikuwa na mistari. Alikuwa na mistari. Lakini we jua kwa hii crew yenu wewe ndo umepush sana.
Jo. Ah, kabisa. Takers Music manze, si tunaendelea na bado.
Na nimewategea juu hiyo nini yenu, hiyo fusion yenu ilikuwa inakam. Yaani kila mtu, hakuna mtu amefunika mwingine kwa hiyo ngoma.
Jo.
Unapata ngoma iko level.
Kwa fine fine hadi mwisho.
Unaona?
Maliza ngoma.
Eh, mazee. So kila mtu ako na part yake anacheza.
Jo.
Hata hook za Gun Size ni mbaya.
Mbaya sana, si unajua?
Eh, bad girl, bad to the bone.
You do.
Hiyo bass mbona mimi sisikiagi akibonga?
Even when I dance, check it, baby, come close, bend your.
Na kwa gama mitambo pale ni.
Ah, kijana unajua bado amefanya music pale shule high school.
Eh, by the way.
High school yeye alikuwa wale wa big wenye alikuwa music pale Senende.
Tayari.
Big up kwanza pale Senende. Sijui unajua Senende Boys. Senende Boys inafikanga national za music wale wanawakilisha mbaya.
Nimeijua. Kwanza Ghana nafaa kuja hapa.
So
Ghana ndio atakuja hapa next.
very soon. Jo anafaa kama hapa.
Lazima ni mazee tuna stay mtaa moja bana.
Area moja.
Kuna day nilikuwa nimempanga lakini nilimpiga short notice. Ilikuwa hiyo time ya deck. So akaniambia tuta reschedule. So I think nitafungua hiyo conversation tena tupange from up.
Hii itakuwa shava kabisa.
Niko sure akiona yeye atakaa.
Atakama.
Sasa mtu mwenye si ukaa naye sana sana yard pale pale tukiwa Mboka ni bro ya Tron.
Oh, Athanas.
So tunakaaga naye tunakutana kutana. Tron hata nimemkawia mazee.
Ana Aton pia kwa shughuli anaekelea kazi.
I think hata Tron the last time tulionana na yeye bro bado ni project fulani. No, actually ni hiyo interview tulikuwa nayo. That was back in sijui 2021.
Oh, imekawia. Imekawia.
So pia yeye kuna venye tuta link up watakam.
Jo, tunafaa bado tulikuja hapa kama bado Takers Gang siku moja.
By the way, hivyo ndo hata nilikuwa nimechora.
Jo.
Na sasa mimi najua Mnati akifika,
Mbogi takam.
Bogi itakam, si wengine watakam.
Jo. Jo.
Hiyo ni kitu sure. Mnati, back to hii album yetu Prince of the East.
Yeah.
Off camera ulikuwa unaniambia umezoza sana East, unataka kuingia West, na album unaachilia next ni ya East, si ya West.
Jo. Ni ya East bado.
Ama East or West, mtani East.
Ah, bado tu hiyo ni mtaa. Saa itabaki tu amezoea.
Yeah,
Juu East ni best siku zote.
siku zote.
But
So kwa hii album juu niliona Melodies FM ni more polite, more soft.
aha. Nilikuwa doba, madoba zimetulia tu.
So kwa hii mpya, is it like pure rap ama ni hip hop, ni dancehall ama unachanganya kila kitu ama piano?
Nimechanganya, naweza sema nimechanganya. Iko na vibe tu zingine different cause big up manze kwanza Isim, producer wetu from the Hood Music. Anatengenezanga beat zingine hapo hatari hatari.
Mwecheche.
Jo, a Kenyan made musician. Nini music, Kenyan made music, anajonga kuunda beats za Kenyan made music.
Okay.
So kapuka ish, but saa zingine ni Afro R&B.
Design kapuka ish. Yeah.
Yani anajua kufuse, but Afro R&B unaona hii ni type ya Kenyan kabisa, kuna ma instrumentals zimewekwa.
Anajua kuzifuse. Yeah.
So Prince of the East Side iko na story, naweza sema mostly na major kwa story. Ya cause kuna ngoma inaitwa Kwenye Mimi Nimetoka. Kuna doba inaitwa Eastlando Ndani. Yani doba mingi topic zake zinaongelelea about the hood, the hood, the hood.
Yeah.
Unaona? Na ingine inaitwa Siwezi Choka. So according to the hiyo, si hata album ni EP.
Ni EP.
So according to hiyo EP, hii ina major na about the story about Mnati. Who is this Prince of the East Side? Anasema nini? Hapa kwa hii scenario labda yeye ni Prince of the East Side lover boy, hapa yeye ni Prince of the East Side badman, hapa ni Prince of the East Side hapa hii maidha ingine anatafuta, yeye ni hustler.
Rude boy.
So hivyo ndio iko hadi album iishe.
Ni deadly mazee, ni deadly kwa sababu mi na believe msanii akiamua kukaa chini aseme sasa nataka kuunda album ama nataka kuachilia EP.
Manze.
Inakuanga unasikiza hiyo. Sasa sisi tunaitanga hapa na co-host wangu anaitwa MJ, tunaitanga ngoma zako. Hizo sasa ni ngoma zako.
Ngoma
Ukiunda club banger, hiyo ni ngoma ya wasee.
Jo.
Unaona, kama Anguka Nayo Haina storyline, ni ngoma ya hype, watu wabambike, unaona?
Sure. Jo, watu wakatike, watu wakatike. Eh.
Lakini sasa kwa album ama EP kuna kuanga na vile ina flow. Kama kuna hii ni sijui ni joint album ya Scar na King Kaka.
Aha, na joint album.
Nimesahau vile inaitwa manze.
Hata mimi nimesahau jina.
Na ni kali.
Ikali sana.
Hapo ndo kuna tuna share na tujui tuna share.
Tuna share. Aya, kuna madoba mingi hapo leo.
So ukisikiza hiyo naweza sema ilikuwa kama nani anaji relaunch King Kaka, kwa sababu alikuwa off the game for quite some time.
King Kaka. Sure.
Lakini unaambiwaga bana, unajua King Kaka aliachana na mama. Sasa unaambiwaga wa super bana wanaweza kuslow down kiplani juu ako mbele, sikatai, lakini akiwa in love alikuwa release madoba.
Lakini King Kaka ako mbele.
Sahii ameachwa bana, amejam.
Jo, nika alikuwa on soro. Sasa anatoa madoba.
Ay, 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 ay.
Kumaanisha mafans mnasikia poa.
Hata kuna ngoma yake fulani inaitwa Umechange. Umesikia?
Si hii imetoka kwa hiyo nini ya juzi.
Umechange. Sasa hebu sikia ngoma konji. Ngoma unasikia hivi unaona yenyewe jamaa amekaa chini akaandika.
Jo, amerudi, huyu msee amerudi kwa game.
King Kaka has always been legendary.
Yeah.
Kwangu kwanza yeye ndio wale wasanii na rank topmost.
Top, top, top.
Unaona?
Top kwenga, top kwenga.
Unaona? So kumhave tena kwa industry na hiyo nini amerudi nayo na feel fiti sana kwa sababu tulikuwa tumeihata sana.
Jo, hiyo vibe iko fine.
Watu wenye tena wame remain true to the game. Kuna msanii mmoja kwanza sasa amerudi na ubaya.
Gani hiyo?
Virusi mbaya.
Ai, very, very ndio mbaya.
Jina ni Virusi, ya pili ndio mbaya.
Sasa amerudi na moto ingine yenye nikidhani ndio mzime itakuwa ngumu sana.
Anaachilia album by the way. Alafu unajua sasa amemature kwa game design, amekuwa yeye ndo alikuwa by the yes, kwani Skata kwa nini Real Ro and Rare juzi nilikuwa na watch.
Mbaya. Leo amekuwa mwalimu for the longest.
Kuna hiyo episode yao walikuwa wanapiga pamoja. Alikuwa anasema mazee ati nini? Battle imeisha na Scar haja rap. Lazima Scar rap. So ameplay a key role kujenga hawa wasee. Akina Domo, akina Dosh alikuwa Mamorio.
Jo, walikuwa Mamorio. Nilikuwa naona Virusi Mbaya alikuwa anakuja hapo Umo. Tukiwa young.
Virusi mbaya ni Fadhela.
Alikuwa anakuja Umo, by the way show za Wakadinali zilikuwa zinaekwa hapo ni H Town.
H-Town.
Walikuwa wanaekanga hapo mashow, alafu wana invite artists wa nje wenye wanajulikana. So Virusi Mbaya alikuwa amongst artists wenye alikuwa anajuana na wao.
Virusi mbaya by the way, huyu jamaa ni mkali.
Ule ni legendary.
Kuna line yake fulani alisema ati hapa kuna crocodile tears, ikilia imelia.
Imelia imelia.
Hatuwezi lilisha na iko ijalia.
Jo, jo.
Mazee, big up, big up Virusi mbaya.
Big up Virusi Mbaya manze.
Siku moja atakaa hapa mazee, ipo siku man.
Very soon.
Inshallah.
Inshallah.
Mazee, so kitu naweza taka kukuwish mazee bro ni all the best in your music career, kwa sababu pia unaonesha unaipush, na ndio maana tuko hapa leo mazee. Ungekuwa umeamua kwenda underwater tungekuwa hapa kweli.
Ni mbaya, underwater ni mbaya.
Mazee, ni mbaya. So mazee, I think endelea kusukuma. Tekers Gang nimewategea nyinyi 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 nyinyi.
Jo, soon soon unaangusha kitu.
So mazee, wewe endelea kupush. I'm proud. I'm a proud G man.
Ya, kabisa manze.
Mazee, juu inakuanga satisfying sana kuona mamorio wako pia amesukuma craft yao na inakubalika.
Na tutaendelea ku make proud zaidi. Sure, sure.
Bro, unajua imebakisha kitu kidogo tu hivi. Yako, yani imebakisha kidogo.
Tunaingia kwa game very soon.
Ai, ai, ai.
Tunaingia kwa games, unajua sasa hatutoki. Si ndio tutakuwa malandlord.
Mnaja? Mnaja. Deadly, deadly, deadly.
Jo, si ndio? Na unajua ukiwa landlord sasa wewe ni kuokota rent.
Mazee. Ah, ni kuokotea tu mazee.
Unaokota tu rent.
Mazee. Lakini bro, we sukuma man.
Jo, lazima.
Mi najua it's only a matter of time. Kitu inakuhinda ni time kidogo sana.
Ni time.
Kwa sababu sahii unafanya vitu vi professional.
Jo.
Enye wasanii wengi inakuanga challenge sana kwao. Hata Wakadinali ilikuwa challenge kwao. Sahii wako fiti mbaya.
Wako fine.
Sahii wamepanga kazi yao poa. Cause pia wao, unajua Wakadinali ni mamori na ni watu rogue, tutasema vile iko, penda uchukue, ukitaka ukatae.
Wache.
Unaona? So pia walikam kuona kuna venye lazima unacheza chini matime ingine.
Kuna
So afu kuna kupanga kazi.
sure, sure.
Unaona? Kuna time walikuwa concert fulani wameperform wako maHennessy, ikakuwa imeleta shida kwa MNATY, unaona?
Jo, maneno mengi jo.
But at the end of the day, we live, we learn, bro.
Hizo zifanyika, hizo zifanyika.
We live, we learn.
Jo, sasa wako bie sana.
Sahii wako fiti, hata ukiwaitia show be sure watakill.
Jo.
Catalog yao kwanza sijui wako na ngoma kadha tatu man.
Ah, iko mingi sana.
Wase wako na madoba.
Jo.
Alafu maalbum. Sijui.
Au unajua wameweka hip hop to the top hapa Kenya, hao wameishikilia fiti.
Na walianza underground, wakikam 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 wakikam, na bado wako na kupatia vibe ya underground.
Jo.
Hata wakiimba gangster love.
Jo.
Kitu kama my mama sita, mama sita señorita.
Senorita.
Wewe unasikia? Hii hook sawa, hook za Domani hands down.
Spanish love, Jo, hands down.
Huyo jamaa hook zake ni hatari.
Manze.
Lakini unapata akiingiza verse bado unasikia huyo jamaa tu ni thug. Still a gangster. Once a gangster, always a gangster.
Jo. Ya mtaa yetu ni mtaa so ni vibe ya mtaa.
But then nikuulize juu sasa wewe ni msee wa umo. Ase utokea?
Personally mi hadi court yenye naishi ni naishi court moja na RS.
Ares ni producer.
RS producer wa Kardinali.
Ares ni hatari.
So hata jana, yani ni waona kila siku, hata jana nilikuwa naona Dyana Cods ndio anaingianga CRS ndio producer wake.
Ares 66. Acha. So niletee codes jamani.
Atakuja sasa, si unajua yeye ndio bado nafaona mrich, mimi Kiswahili mingi. But natoka mtaani, Umo ni mtaa yenye wasanii wanatembeanga, hatuogopangi kutembea mtaa yetu kabisa kabisa.
Tamsumbua, tamsumbua.
Unless kama ni siku ya shughuli, kama leo ndio ni kama hapa. Hakuna mse ameniona. Sasa labda sasa nikirudi ndio naona nimerudi.
Inabidi
Na hiyo design.
But then umo ni mtaa moja fine.
Ah, Umo ni mtaa yenye tumezoeana, naweza sema hivyo. Unaweza toka hivi tu upate si ndio Smart Mbogi Genje rada alafu watu kwangi ile na hivi ati picha kila saa ni kitu tumezoeana.
Ama wanatokea. Umezoeana. Ndio bado mtaa ya Opo.
Ah.
Kenya Uno.
Ai, namba uno.
Au umechelewa ukingojea Opo eh?
Ai, Opo kwanza ni unajua sasa uzuri ya si majenzi sasa. Tunapenda comfort.
Kweli.
Na as long as nimeshaambiwa opposite iko tu hapo.
For sure.
Hizi mat zingine nitazifanya nazifanya tu hivi naangalia tu kando.
Usikie tu
Nakuja tu hapo, ndio hiyo.
usikie ndio hiyo.
Ni culture, so ni kitu yenye pia hawezi kwetu.
Ni culture. By the way, umo ni mtaa moja.
Tangu nikiwa mtoi, nikiwa class 8 7, nilikuwa naweza ngoja mat. Na kitambo tulikuwa tunalipishwa tukiwa watoi, ilikuwa free.
Kawaida.
Na imagine unangoja mat, unajua mat venye tulikuwa na tenje.
Unaingia.
Mat zilikuwa na wifi.
Maji liko hatari.
Ai, hata sasa hii opposite inawakilisha. Hizo zingine ni Kiswahili.
Hizo zingine. Okay, kuna magari kali kali lakini Kenya One ni moja.
Kenya One hadi Mood naona imejaribu, lakini bado Kenya One imeitoa mbio.
Mood ni corporate body bana.
Jo.
Mood wana Alibuma
Mood labda shindane na Buma A ya umo. Buma A ile liko na Muhammad Ali pale hivyo. Hiyo anaweza sumbuana.
Muhammad Ali pia hiyo pia inabeba umo, si ndio? But pia hiyo gari ni kali.
Bado Buma A ni ya umo. Ile imewaka, unaona venye hiyo grey ni grey lakini imewaka.
Kona debe, kona debe. Imewaka.
Jo.
Lakini sasa Opo, unajua hata najiuliza Opo nasikia kwanza itatoka. Ikitoka sana shangaa nani atakama up na idea kama hiyo tena.
Kuna moja iko Riko.
Ya huyo msee bado mwenye Opo.
Sijui ni ya nani, lakini najua kuna ingine inaitwa Night Nurse.
Nasikia ni ya mwenye Opo bado.
Night Nurse imepotea for like sijui ni ya year.
Ili lost.
Night Nurse ni ya color pink, ilikuwa imechorwa Flintstones, imeandikwa Flintstones.
Naikumbuka. Naikumbuka.
So hiyo Night Nurse inarudi iko Riko sahi.
Iko Riko.
Na ikirudi so unajua. Sasa ni venye very soon tutaanza kutoa baadhi ya madoba za Manganya bana.
Chinja.
Ni venye pia hawa si Wanganya pia hawajatureach. Unajua pia wasanii unaendelea kugrow, ukiendelea kujua new opportunities na new things za kuimbia.
Ni kweli.
Yeah.
So I think kwanza Kenya One inafaa kutolewa anthem yake.
Ten, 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 ten.
Anthem yake.
Doba inaanza kama inapiga hapo fly na
Deadly sana mazee.
Jo, doba itu hapo Kenya One.
Kenya One.
Jo.
16 ndio 15 ndio nini na 16 ndio nini. Hiyo ngoma ya sasa wanafaa atoe ngoma inaongelea kila kitu ni opposite.
Virusi mbaya. Jo.
Zitasuit.
Bana.
Anyway mazee, imekuwa real. Nimeshukuru sana we kupull up.
Kabisa.
Majaliwa will have another conversation on a bigger stage.
Of course, of course. Of course, of course, manze.
Ndio? Juu hata mimi nataka nisukume hii side mazee, kila mtu wa feel fiti.
Sina shughuli ni shavaa.
Iko fiti, imekubalika.
Bana, iko imekubalika my G.
Nashukuru mazee. Nilikuwa nasikia Mwafrika wa iko nini akisema podcast mingi ziudedi zikifika episode sijui ni ya 3, ikienda ya 5 mazee ka hujaendelea wewe sare tu.
Kinde. Anachorea.
But sasa si angalau tumesukuma sukuma, tuko karibu episode karibu 15 saa hii mazee.
Na hiyo imesukuma mse.
So tunapambana nayo mazee, tunapambana nayo.
Manze. Yeah. Hadi mimi nimeshukuru sana manze.
Mazee, nimeshukuru. Welcome anytime bro.
Less fine kabisa.
Waambie watakupata wapi mazee?
MNATY Official Nampata kwanza saina niko hapa.
Sahii ako hapa.
Saina niko hapa, lakini mtakunitafuta, unaweza nihala pale hivyo Instagram, Twitter, gani ingine? Seme Threads.
Threads. IG, Twitter.
But of course pia ukiingia Instagram utapata namba yangu, email yangu.
Yeah,
So hizo ndio zenye penye unaweza nihala @MnatyOfficial.
kweli.
T ni moja, Mnati Official.
Yeah, man. Official. Yeah.
Manze, hapo unanipata kila mahali.
Kabisa mazee. Make sure you like, subscribe, share with a friend asikize good music, man.
Yeah.
Ndio.
Usikose kushare.
Music ni kama it's like a piece of cake.
Usikose kushare.
When it's shared ndo inakuwa tamu zaidi.
Yeah. Na make sure pia unaenda kusikia waimbaji. Kuna genge yenye bado sasa niko bado ya kwenye naimba soft music, R&B, hapo from the hood tulikuanga tumesainiwa last year.
Aha. Yes.
But this year nasi nimekwambia tuko na recording deal.
Kweli.
Yeah, but tunaitwa Waimbaji.
Aha.
So Waimbaji iko na very very good potential. Yenye mafans kwanza hapo wenye wanatusikia wanafaa waende wanasikiza Waimbaji.
Kabisa.
Mi bado ninapiga shughuli huko ya soloist, wapatie hapo melody.
Aha.
Oh, make sure umeenda umesikia.
Kijana ameharibika. Kijana ameharibika pande ya melody raundi ni noma.
Venye inafaa manze. Big up Waimbaji manze pale ina place.
Kabisa mazee.
Bora.
Yeah man. Yangu ni kusema thanks once again.
Na hadi mi thanks manze kabisa.
Looking forward to many more wins kwako na kwetu pia mazee.
Kabisa.
Mazee, mafans wetu mazee. Kwanza nyinyi mmenotice hamsubscribe nyinyi. Nyinyi watu mna view wengi lakini hamsubscribe.
Subscribe, subscribe manze. Hakuna venye unaweza kuona view na usubscribe. Na kitu imekubamba.
Idunge tu ni free.
Ikibamba bana finya hiyo kitu.
There's no transaction cost.
Ibambe tena.
So, shukran mazee Mnati.
Manze nimeshukuru Anwar manze.
Yeah man. Watu wangu, see you on the next episode mazee.
Siku zote. Till next time wala.
Top Shotta.
Top Shotta.
Mbwegeje Jamia Top Shotta. Ivano, big up.
Zote zote manze, wola.
Wawili waraka, wawili waraka, wawili waraka, wawili.
Beba. Beba, beba.